Wanaagana. Mfano mimi niko Pan Afrika tunacheza na Simba. Simba kuna mtu anaitwa Jumani Masimenti na Adam Sabu. Vipande vya watu.
Mbele pale striker pale na Martin Kikwa.
Madini na Martin Kikwa. Wanaagana hivi, mimi namchukua huyu, wewe funga goli.
Wewe funga goli.
Zamani wewe ukichukuliwa hewani, ukidondoka mtu akifunga ni goli.
Eh. Goli.
Mimi nikamwambia mareferees, mimi naumia. Sasa nikwenda juu nafuata mpira, kuna mtu atoka nyuma ananipush, au kuna mtu mwingine anafunga.
Anapiga.
Nikamwambia sasa huu mpira mimi nitachezaje? Anambia mimi sikuja hapo kukulinda wewe. Wewe cheza mpira. Niko refa anakujibu kwa nini mpaka refa kuna kumdunda kwa sababu gani? Sababu naomba sasa mimi naumia, alafu yeye anaona kwamba sawa tu. Dada kaje, mbona ukinipiga mashuti silalamiki? Mbona ukipigwa cross au kona silalamiki? Lakini sasa yeye nategemea ndo anilinde. Wanaagana, huyu sababu ananichukua mimi, Jumanne Masimenti anapiga kichwa goli. Nikamwambia mimi mpira utanishinda. Nikamwambia wachezaji sikizeni. Fanyeni kitu kimoja. Kile kipigwa cross nyinyi zungukeni njoo ni magoli. Mimi naruka juu sasa nampa mtu ngumi ya kichwa huko kwa juu hewani.
Eh.
Sasa unajua yule akizimika huyu atanielewa mimi nani. Ikabidi mimi nitumie ubabe wa namna hiyo ndio kwa unanilinda yanaende vizuri. Sasa refari hataki kukutetea.
Kwa hiyo Tabu kapata kadi nyekundu, ukasema kadi nyekundu, nanipa kadi nyekundu ukamtwanga.
Hadi
Kuna mechi moja ukamkimbiza mpaka mwandishi wa habari, na nadhani nakumbuka kakaangu Muhidini Isa Michuzi.
ndio.
Naye anataka kukupiga picha ukamkimbiza, ukawa unataka kumpiga.
Ndio.
Ukampata, lakini wengine watu wakakupata kwenye ile picha.
Nyinyi mmepata hii moja tu sawa. Mimi katika matukio kwa Tanzania nifanya matano. Mimi nakumbuka mimi mwenyewe.
Hebu tuanze la kwanza.
Umeona? Kwa sababu gani mimi katika hizi ligi marefari yani kutoka na umbio sio moja hii. Ingine Songea. Kwa sasa tushapiga maji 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 ndio muziki wa maana kweli. Sasa wewe umeenea pale.
Kina Oxy Ndope, kina Dadi, kina Mada.
Madaraka wako kule na nini? Basi goma lile limekolea. Basi kitendo cha mimi cha kuchukulia hewani. Oh, mimi sijakubali, nikamwambia refari, akamwambia mimi sina kazi hiyo kulinda wewe, cheza mpira. Akasema basi tulia. Sasa uliza kitu kilichotokea.
Nini?
Pigwa ngoma, pigwa ngoma, pigwa ngoma, ile ngoma kule ikasawazishwa. Ngoma moja moja. Mimi nakwenda kushangilia, mimi sikukuta naandika hivi, nikala stendi zote. Alafu kuna shangilia mimi.
Eh.
Sasa wale kwa sababu kuna stand afu nikazima, alafu mimi nashangilia.
Eh.
Yule refa akadai kama amekufa pale au amezimia.
Eh.
Mapolisi watoka kule mbio wanataka sasa kuja kunichukua mimi. Shughuli ilikuwa hapo.
Eh.
Unajua watu upande wa pili mimi hawajui. Mimi nimeshakaa miaka 5. Kwa sasa Bomani 49.
Nilikuwa nataka niulize na polisi, kuna siku ulikuwa unapiga polisi sana.
Mimi hapa sijawahi kupigwa na maskari hata wawe sita. Katika viwanja vyote hivi.
Usiwakute nje hapo.
Waambie watoke hata hapo hapo nikimaliza habari hizi wakae hapo nje. Nimecheza karate miaka 5 kwa Sensei Bomani. Unaona? Seba Mwanangulo. Mnamjua? Ndo ananijua mimi, tulikuwa tukotea pamoja. Atoka zake Ilala, tulikuwa kufanya mazoezi Forodhani. Unaona? Kwa hivyo mimi ile kumuomba mtu hela, nimezoea tangu zamani. Mimi sikucheza boxing.
Mm.
Wewe pale unajua kata kupanchia kupiga X namna hii.
Mm.
Hakuna kitu kilichoingia.
Ndio.
Mimi nilichopenda mchezo wa karate lake moja. Unapokuwa unapambana, usimame straight. So straight watu wanapiga mateke katika silaha, utakaa chini. Sasa urudi chini, alafu unatengeneza ile bodi kama mzunguko.
Okay.
Mateke yote na harusi yaje.
Mm.
Wewe unaweza kija ndipo pale unataki. Usitaki kwanza kuataki, mwache kwanza adui yako akuataki.
Aje.
Lakini unajua ukai mnatazamana hivi. Unakuwa kama unakaa upande. Upande unajua kuna maana gani? Kuna mguu unautalisha, unaweza kupiga kiki.
Mm.
Unaweza kuzunguka ukatani. Huwezi kupigana mnatazamana uso kwa uso hivi. Labda sasa upandishe kwa juu. Sababu mchezo nimeucheza vizuri sana wa kuomba hela. Ndio maana unaona kwamba ukikunja hivi vidole hivi, umbea hichi katika kisu. Kama ukipiga katika uso wa mtu utakuta sasa jambo litatoka.
Mm.
Sasa mtu gani atategemea mpaka we na kisu.
Mm.
Hivi kakangu Mogera pia uliwahi kumpiga kichwa eh?
Nani?
Mogera.
Mogera. Kuna kitu kimoja alikosea. Serikali hii ukiwa umepita upande wa kushoto itakuadhibu.
Eh?
Lakini mimi mtu mmoja mwema.
Mogera ndo moto, ndo kijana ndo.
Tatizo lake alikuwa akifunga anaongea. Sasa.
Kwa hiyo kilikuwa.